Yanga alivyocheza ndio utajua kwamba Yanga ni timu ya aina gani. Katika hizi timu nne Yanga amechukua pointi ngapi? Amechukua pointi 4. Pointi zilizobakia zote amechukua kwenye timu ambazo zina vinaswaba nazo. Si umeelewa? Mimi naenda na namba.
Vinasaba ukimaanisha nini vinasaba?
Vinaswaba si kama hivyo, watu wa GSM, watu wenye nembo za GSM ndio Yanga mechi zote alizoshinda. Lakini mechi ambazo hazina udhamini, timu ambazo hazina udhamini wa GSM, Yanga hajachukua point na ndio zinazomsumbua.
Kuna mpinzani wako Dar es Salaam Young Africans yeye amekuzidi alama moja. Na kwenye ule msimamo ule wewe na Yanga tu ndio umecheza michezo 22.
Sasa ngoja nikupe mfano. Yanga alianza kutuzidi alama ngapi?
Alianza kukuzidi alama kama moja.
Alianza kutuzidi alama ngapi?
Moja.
Alianza kutuzidi alama 5. Sawa? Akaja akafungwa na Tabora, akafungwa na Azam. Tukamzidi alama hii moja. Akaja akatupiku tena, akaja akasuru tena na JKT Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo ligi ni marathon. Ligi ni mchezo ambao wa mbio ndefu. Sawa, kuna mtu anaweza akakaa juu, unakuja unashushwa, anakaa juu, unakuja unashushwa. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, ubingwa msimu huu upo.
Jibi, unadhani kimchezo zaidi nini ambacho kimewakosa Dodoma Jiji leo wakajikuta wanapigwa goli nyingi zaidi na wekundu wa Msimbazi Simba?
Dodoma Jiji walitaka kupishana na Simba. Umeelewa eh? Walitaka kupishana na Simba. Yaani walijiamini kwamba wanaweza waje wapishane na Simba, na wanaenda na kauli za wachambuzi kwamba Simba bado haijaungana. Sasa hii kauli ndio inafanya zinazowaponza watu wengi. Hata Tabora umeona kilichomkuta. Umeelewa? Kwa hiyo Dodoma Jiji akataka kupishana na Simba. Sasa kitendo cha kupishana na Simba hapa katikati, bato la katikati la viungo ndio kilichowashinda Dodoma Jiji.
Unadhani booster la leo hii ndio lile booster ambao mngelichusha tarehe 8 ambayo inasemekana kwamba mlichochola?
Timu hii ndio ilikuwa tarehe 8. Yaani ugomvi huu Dodoma Jiji kauingilia, ugomvi ulikuwa wa nani? Ugomvi ulikuwa wa Yanga.
Kwa nini hamkuupeleka TMA ugomvi?
Yaani hizi goli zilikuwa za nani? Za Yanga. Umeelewa? TMA watoto wadogo wale. Simba ina characteristic moja. Mnyama Simba kibaiolojia anapoenda kumwinda swala huwa anatumia nguvu kidogo, kucha kidogo, akili kidogo. Akikutana na nyati na yeye ndo anatoa nini? Anatoa makucha yote na akili zote. Kwa hiyo ukikutana na timu kama TMA kile ni kiswala, uwezi uka hivyo. Wewe rafiki yangu wewe, Simba atumie nguvu za kumwinda nyati, huyo swala atalika kweli? Si atakuwa vumbi tupu.
Katika mchezo wa leo tumeona ni kwa mara ya kwanza katika ligi kuanzia ligi hii imeanza GB 64, kama nitakuwa sahihi kumbukumbu zangu, kupata ushindi wa magoli 6. Nini hasa Fadlu amekibadilisha zaidi katika timu ya Simba? Tunaona na Simba sasa imeanza kupata magoli mengi, au ndo tengeneza gap zaidi la nafasi ya magoli ikitokana kulingana alama na Yanga?
Unajua Simba sasa hivi the way inavyocheza, utengenezaji wa nafasi sasa hivi umeongezeka sasa kutokana na ongezeko la Mpanzu. Si umeelewa eh? Hata matumizi ya nafasi sasa hivi amefanya yameongezeka. Mkwara unamuona sasa hivi anatumia nafasi tofauti na